Tembelea kiwanda, lakini nakushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Kigamboni kwa kazi pia nzuri za uratibu ambazo mnazifanya. Tumetembelea kiwanda hiki, lengo ilikuwa ni kuangalia performance ya kiwanda kwa ujumla, lakini mbili ilikuwa ni kuangalia mnyororo wa thamani wa malighafi katika kiwanda, namna unavyoweza kuathiriana katika kupandisha au kushusha bei ya bidhaa sokoni. Lakini namba tatu, tunajaribu pia kuangalia tax compliance, maana ya ulipaji wa kodi kwa hiari na kodi kama msingi wa makuzi ya kiuchumi ya taifa letu. Na jambo la nne, tunajaribisha kuangalia viwanda hivi kwa ujumla wake vinakabiliana vipi na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanasababishwa na masuala ya viwanda kwa uchafuzi wa hali ya hewa, ukataji wa miti na masuala mengineyo ya namna hiyo. Dar es Salaam imekuwa ni prone kwa mabadiliko ya tabia nchi na hasa yaliyopelekea kuwe na mvua nyingi. Kwa hiyo wenzetu tunajaribisha pia kuongea nao na kukaa nao na kuweza pia kuangalia athari zitokanazo na mvua nyingi kama vile uharibifu wa barabara na namna wao pia wanavyoshirikiana na serikali katika kuhakikisha tunajikwamua wenyewe kwenye matengenezo ya barabara kwa njia za dharura. Lakini jambo la nne, tunaangalia kwa ujumla kuhusu watumishi wa eneo hili. Nimekwisha toa maelekezo kwa maafisa wetu wajitahidi pia kuhakikisha kwamba watumishi hawanakuwa hawana manunguniko na malalamiko sehemu ya kazi. Watakapokuwa wanalalamika watumishi wetu, manake mwisho wa siku tutasababisha disaster. Inawezekana kuna pay as you earn, wanaweza siwekewe pesa hiyo. Mbili, NSSF inawezekana michango yao usiende. Tatu, kwa kuna utaratibu mbovu wa kuhaya na kufaya. Lakini jambo jingine na mambo mengine namna hiyo. Kwa hiyo jambo jingine ambalo ni la nne tunaliangalia katika kiwanda chetu ni kuangalia compliance ya kisheria kwa ujumla kuhusiana na mambo yanayoitwa masuala ya wafanyakazi. Lakini jambo la mwisho tunajaribisha kuangalia sasa kwa ujumla wake manufaa ya kiwanda hiki kwa jamii inayozunguka eneo hili. Jamii ya eneo hili ndio walinzi wakubwa wa kiwanda chetu. Kwa hiyo wasipokuwa na wakiwa na manunguniko, maana yake mlinzi namba moja wa kiwanda chetu atakuwa yuko kwenye manunguniko, na kwa mantikio hali ya ulinzi na usalama itakuwa sio kubwa. Sasa jambo la kuhitimisha katika yote, kwanza tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu viwanda hivi ni matokeo ya sera ya uwekezaji ambayo yeye ndiye msimamizi namba moja. Lakini jambo la pili katika hilo ni kwamba anapokuwa ndiye msimamizi, tunawahakikishia wawekezaji kwamba Tanzania itaendelea kuwa yenye amani ikiwa na sera zinazotabirika, predictable policy, lakini zaidi pia ikiwa na mazingira yote rafiki kwa uwekezaji. Na baada ya kusema haya sasa, naomba nizungumze na watumishi kidogo, niwasalimie, halafu ndipo tuendelee na kazi. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.